Ya Maendeleo ya Jamii Manispaa ya Kinondoni kwa kipindi hiki cha tangu 21 22 na 24 25 tumeweza kufanya mambo mengi sana kwa wananchi kwenye jamii, hasa ukizingatia mambo makubwa ambayo tunayaratibu kama idara au kama division kuhusiana na masuala ya watoto, masuala ya jinsia, masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, lakini pia na uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa hiyo ukiangalia kwenye madawati yote hayo tumeweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na madawati hayo. Kwa mfano, kwa upande wa watoto tumefanikiwa kuunda madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule katika shule zote za Manispaa ya Kinondoni za msingi na sekondari. Tumeunda madawati, lakini pia tumeunda na mabaraza. Hapo hivyo ni vyombo ambavyo watoto au jamii inavitumia kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mtoto akiwa shuleni na pia akiwa nyumbani, kwa maana ya nje ya shule. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kubwa sana. Tunaona ukifuatilia vizuri ukatili kwa sehemu kubwa sana umekuwa ukiripotiwa na hatua zikichukuliwa. Ni matokeo makubwa sana ya madawati na mabaraza hayo, lakini pia na kwa ushirikiano wa vyombo vingine. Lakini vile vile kwa upande wa dawati la maendeleo ya jinsia tumekuwa tukikumbana na changamoto nyingi sana kwa upande wa mitaani, sasa kwa masuala ya ukatili wa kijinsia. Napo pia serikali ilitoa maelekezo na miongozo ya uundaji wa madawati ya jinsia katika maeneo ya umma, maeneo ya masokoni. Sasa sisi kwa upande wa Kinondoni tuna beach pia, maeneo ya Mwaloni kule au Forodhani wengine wanasema. Kwa hiyo huko nako tumeunda madawati ya kupinga ukatili ambapo kila vitendo vya ukatili ambavyo vinatokea au vimepanga kutokea vinaripotiwa huko au kuzuiliwa huko. Hii imetusaidia sana kuwafanya wale watu ambao wako katika hatari ya kufanyiwa ukatili katika maeneo ya umma kulindwa au kuripoti pale ambapo wanakuwa wamefanyiwa. Kwa mfano, imetoa fursa kwa akina mama kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi sokoni wakiwa salama na wakiwa na amani pia. Lakini vile vile hata makundi mengine ya watoto wakiwa kwenye maeneo ambayo wangeweza kufanyiwa ukatili, lakini kwa kuwa tumeweka vyanzo hivyo na madawati hayo ambayo ni vyombo vya kuzuia na kutoa elimu, wamekuwa pia salama. Kwenye upande wa mapambano dhidi ya ukimwi, tunafahamu kabisa kwamba ukimwi una sehemu mbili, kuna sehemu ya kinga na pia kuna sehemu ya tiba. Hasa maendeleo ya jamii tunahusika sana kwenye kinga, pale ambapo tunatoa elimu na kufanya hamasa kwenye jamii ili waweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kuhakikisha kwamba yale malengo ya 90 90 90 sasa 95 95 95 yanafikiwa kwa mashirikiano hayo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi nzuri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, nako pia tumefanikiwa sana. Sasa kuna upande wa uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Hilo pia ni sehemu ya shughuli za division ya maendeleo ya jamii, pale ambapo tumekuwa tukishirikiana na mashirika hayo katika kutoa huduma kwa wananchi. Tumeona mambo ambayo nimeyataja kuanzia kwa watoto. Serikali inaweza ikafanya sana, lakini pia inatoa fursa kwa wadau mbalimbali kuweza kushirikiana na serikali katika kuhudumia watu, kupinga ukatili kwa watoto, kuongeza elimu ya ujinsia, kuongeza mapambano haya ya jinsia na mambo mengine ambayo nimeelezea hapo mbele. Kwa hiyo yote hayo tunayafanya kwa serikali manispaa ya Kinondoni, lakini kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo au mashirika yasiyo ya serikali. Dawati lingine ambalo tunasema kwamba tumefanya vizuri sana katika kipindi hiki cha 21 22 mpaka 24 25 ni kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hapo ambako kuna fursa mbalimbali za wananchi kujikwamua kiuchumi kwa kushiriki katika ujenzi wa pato la taifa, ujenzi wa uchumi wa taifa. Kwa mfano, tumekuwa tuna mikopo hii ya 10% kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kipindi hiki cha miaka hii minne sasa 21 22 mpaka sasa hivi Manispaa ya Kinondoni imetoa takriban bilioni 14.5 kwa vikundi 962, ambapo sasa ukiangalia kwa mtawanyiko wake unaweza ukapata, kwa mfano kwa vikundi vya wanawake tu peke yake.
Vimewezeshwa vikundi 673 ambako jumla ya bilioni 8 imeweza kwenda kwa vikundi hivi. Na kwa upande wa vijana vikundi 234 vimeweza kupatiwa mikopo isiyokuwa na riba na yenye masharti nafuu, jumla ya shilingi bilioni 5.2. Na kwa upande wa vikundi vya watu wenye ulemavu vikundi 55 vimeweza kupatiwa jumla ya shilingi bilioni 1.1. Sasa ukiangalia pesa yote hiyo iliyotolewa imeweza kuwa na matokeo chanya makubwa sana kwenye jamii, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kama makundi haya yanashiriki kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na ujenzi wa uchumi, kiasi kwamba kama serikali isingekuwa na mpango huu, manake makundi yote haya 962 yenye takribani wana vikundi kama 4600 hivi na 15 yangekuwa yako mtaani bila kuwa na shughuli ya kufanya. Lakini sasa kwa sasa hivi wako na shughuli za kufanya, wanajitegemea, wanaendeleza shughuli zao, wanapeleka watoto shule, wanahakikisha usalama wa chakula nyumbani na vile vile gharama zingine za maisha wanakuwa na uwezo wa kuzimudu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kwa kipande hichi serikali kwa upande wa manispaa ya Kinondoni imefanya kazi kubwa sana kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwahudumia wananchi na kuwakwamua wananchi kutoka kwenye lindi la umaskini na kwenda kwenye hali kubwa zaidi. Napenda kuwahamasisha wananchi wote na wanufaika wa mikopo hii, kama nilivyosema, makundi ya wanawake, makundi ya vijana na watu wenye ulemavu wasipoteze fursa hii ya kuomba mkopo manispaa ya Kinondoni, kwa sababu pesa ipo. Tangu mikopo ilivyosimamishwa ile Aprili 2023 mpaka sasa hivi, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni aliendelea kutenga kama agizo la serikali linavyosema pesa hii ya 10%, lakini pia vikundi vile vilivyochukua mikopo miaka ya nyuma viliendelea pia kurejesha madeni yao. Kwa hiyo mpaka imepelekea sasa kwa kipindi hiki tumekuwa na bilioni karibu 12.5 ambazo ziko tayari kwa ajili ya mikopo. Na mmesikia hivi juzi mwezi wa sita hapa wa tano tumekuwa tumetoa mikopo ya bilioni 5.1 kwa vikundi 128 ambavyo vilikuwa vimetimiza vigezo vya kupata mikopo hii kwa mujibu wa kanuni na mwongozo. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana na kuwashauri wawatumie maafisa maendeleo ya jamii ambao wako kwenye kata zao, kwa sababu kila kata tuna maafisa maendeleo ya jamii ambao wamewekwa pale kwa ajili ya kuwasaidia waweze kuomba mikopo hii, na waondokane na zile dhana za kizamani zile za kusema kwamba kupata mkopo huu 10% mpaka wewe unamfahamu fulani au mpaka wewe unajuana na nani au pengine mpaka utoe pesa kwa ajili ya kama sehemu ya rushwa ili uweze kupata. Hapana, zama zimebadilika na serikali ya Mama Samia inataka kuona tija katika mikopo hii. Njoo kama una tatizo lolote la kiufahamu kwa masuala ya mikopo, sisi tutakusaidia kuhakikisha kwamba unafikia vigezo na unakuwa na uwezo kupata hii mikopo. Na vigezo vyenyewe ni vyepesi tu. Tena serikali imeweza hata kurahisisha. Kwa mfano, wakati wa nyuma hapa kulikuwa kuna kigezo cha kwamba vikundi vya vijana lazima uwe na umri wa miaka 18 mpaka miaka 35. Lakini serikali ilipokea maoni ya wananchi kwamba miaka hii kidogo kuna changamoto ya ujana na vurugu nyingine za vijana na matumizi yasiyokuwa sahihi ya pesa, pengine wengine wanasema kwamba hawana majukumu ya kuweza kuzisimamia pesa hizo au miradi hiyo, basi wakaomba umri uongezwe kutoka hapo mpaka 45. Basi serikali hii ni sikivu sana, imeweza kusikiliza maoni hayo ya wananchi na kuweza kuongeza umri wa vijana wa kuomba mikopo hii. Kwa hiyo ni kuanzia miaka 18 kwa sasa hivi mpaka 45. Kwa hiyo vijana mnaweza mkaona kwamba wigo umeongezwa na mnaweza kutumia fursa hii hapa. Lakini vile vile kigezo kingine ambacho tunakizingatia sana ni waombaji hawa wasiwe na ajira rasmi. Kwa sababu ukiangalia mtu mwenye ajira rasmi tayari ana fursa ya kuweza kujikwamua kiuchumi na kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Lakini kuna kundi kubwa ambalo liko mtaani tu ambalo halina ajira rasmi, wanashinda vijiweni, hawana shughuli za kufanya. Kwa hiyo hao ndio hasa walengwa wakubwa sana ambao tunataka washiriki katika ujenzi wa uchumi huu kwa kufanya kazi na kuanzisha miradi na biashara mbalimbali. Mambo mengine madogo madogo ambayo tukielekezana vizuri wanaweza wakayaelewa. Lakini kwa kweli serikali imejenga mazingira wezeshi kwa makundi haya na vijana ya wanawake na watu wenye ulemavu kuweza kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa.